Talking about kazi kufanya na maproducer. Sasa hivi tumeona kuna maproducers wengi sana.
Mm.
Na that time wewe mwenyewe unasema kwamba ulikuwa sio mtu wa kuhamahama sana studio, unaweza kukaa na producer moja mkarekodi project mpaka mnamaliza.
Ndio.
Kwa producers ambao wapo sasa hivi, kuna producer ambao unafanya nao kazi like kama ambavyo ilikuwa awali, au kwa maproducer ambao wapo kuna producer gani ambaye ungetamani ufanye naye kazi?
Tukitafuta quality ya muziki, maproducer wengi ni wazuri Tanzania. Ukisikiliza muziki anaorekodi mwanamuziki fulani sehemu fulani utaona ni mzuri. Same same kama anaorekodi muziki sehemu fulani mtu mwingine. Tena likija katika hili swala la sasa hivi wanapiga tempo moja ndo kabisa, yani muziki yote inaonekana ni mizuri tu. Yeah. Lakini kwa upande wangu mimi bado Man Water yuko pale.
Oh yeah.
Lakini tuna producer ambaye tuko naye studio kwetu. Maana sisi tuna studio sasa hivi ambayo ndio inatengeneza kazi zangu zote kwenye level ya kwanza, na pengine kuna baadhi ya nyimbo hadi kumaliza tunamaliza pale pale.
Mastering and everything.
Yeah, lakini kila kinachotokea kinatakiwa kile kianzie pale. Labda tutahitaji mkono wa mtu fulani, ndio hivyo. Kama umesikia wimbo wa ni upendo ule, kuna mkono wa Man Water mule, lakini kuna producer wetu ambaye ndio alianza nao mpaka kufikisha pale. Huu wimbo wa kamera haujaguswa na producer yoyote zaidi ya huyo producer wetu ambaye anaitwa Tala Duza. Yeah.
Tala Duza.
Yeah. Hatusemi kwamba eti tutakuwa tunafanya kazi zote na yeye.
Yeah.
Tutahitaji kuangalia jamii, mashabiki wa idha au wadau wanasemaje.
Yeah.
Yeah, au muziki wenyewe. Maana sometimes muziki unaweza kukulazimisha uupeleke kwa nani.